Wakati klabu yake ya Al Hilal Omdurman ikitua nchini, kocha Florent Ibenge wa mabingwa hao wa Sudan alisema wazi kwamba mpinzani wake Yanga katika mechi ya kwanza ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika itakayochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 26 anamuumiza kichwa kwa jambo moja kubwa, nalo ni kwamba amebadilisha kocha. Kocha wa Yanga hivi sasa ni Sead Ramovic, raia wa Ujerumani, akitoa nafasi ya Miguel Gamondi. Sasa kocha Florent Ibenge anasema wazi kwamba kinachomtia hofu ni kuwapo kwa kocha mpya ambaye hajui katika mechi hiyo ataingia kwa approach zipi, ataingia na mtindo gani wa kucheza, atapangaje kikosi chake, na timu yake itakapokuwa inashambulia itakuwa inashambulia vipi, itakapokuwa inazuia itakuwa inazuia vipi. Hilo ndo kubwa linalomvuruga kwa kiasi fulani, kwa mujibu wa maelezo yake. Na kwa sababu hiyo Florent Ibenge alisema wazi kwamba ni mechi itakuwa ngumu. Mechi hii Yanga wakiwa ni wenyeji, wote hawa wakiwa katika kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal ya mwalimu huyu Florent Ibenge. Kwa mujibu wa maelezo yake Florent Ibenge ni kwamba hapo kabla Yanga ilikuwa ikifundishwa na mwalimu Miguel Gamondi walikuwa wanaifahamu vizuri, na hivyo ni rahisi kwao kujua wanakwenda kukumbana, wanakwenda kukabiliana na timu ya namna gani. Lakini wapo kwa Ramovic ambaye hajawahi kuonekana akiongoza Yanga hapo kabla katika mechi rasmi, lakini pia ambaye hajawahi kumshuhudia akiongoza timu yoyote katika michuano ya klabu ya CAF hususan katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, inamfanya awe na wakati mgumu, lakini anaona kana kwamba bado mechi hiyo itakuwa ngumu kwa timu zote mbili, akiongeza kuwa sio tu Yanga lakini pia hata wapinzani wao wengine katika kundi la A ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu ni timu ngumu, timu ambazo hazitabiriki, na hivyo anaona kana kwamba ni changamoto ipo kwa kila timu kwenye kundi lao, kwa sababu miongoni mwa timu zote nne zote zina uwezo wa juu na kwamba kila mmoja ana uwezo wa kumfunga kila mmoja. Ndicho alichokisema mwalimu Florent Ibenge. Na kuhusiana na hilo ni kwa sababu gani katika kundi A la ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu Yanga kwa mara nyingine tena wamebahatika kama ilivyokuwa katika msimu uliopita ambapo walikuwa katika kundi D, kwamba kila timu iliyopo katika kundi lake ni mabingwa kwenye nchi zao. Tunafahamu vizuri ligi ya mabingwa barani Afrika huhusisha pia timu zinazokamata nafasi ya pili miongoni mwa ligi ambazo hutoa timu nne za kushiriki michuano ya klabu ya CAF, miongoni mwa ligi ambazo zimo katika top 12 kwa mujibu wa taratibu za CAF. Ligi 12 bora hutoa timu nne, mbili kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mbili kombe la shirikisho. Sasa mbili ni bingwa na timu inayoshika nafasi ya pili katika nchi husika. Baadhi ya makundi au tuseme tu ni nadra kwa makundi kuwa inahusisha mabingwa tupu kutoka katika kila nchi, lakini Yanga msimu uliopita walibahatika kuwa katika kundi D lenye mabingwa wa Misri Al Ahly, mabingwa wa Algeria CR Belouizdad, nazungumzia msimu uliopita 23-24, mabingwa wa nchini Ghana Medeama, na wao wenyewe Yanga wakiwa mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa msimu huu Yanga wamekutana tena na mabingwa tupu. Kwa sababu gani? Wao ni mabingwa Yanga, Yanga ni mabingwa katika ligi kuu Tanzania bara, lakini wengine ni hawa Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ni mabingwa wa Sudani, wengine ni MC Alger. MC Alger ni mabingwa wa Algeria, lakini wapo pia mabingwa wa ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni TP Mazembe ya kutoka kule nchini Kongo. Kwa sababu hiyo ndio maana Florent Ibenge anasema kila timu ina uwezo wa kumfunga kila mmoja. Lakini juu ya hofu yake kwa Ramovic ni kwamba wakati Yanga ikiongozwa na mwalimu Miguel Gamondi Mwargentina, yeye mifumo yake inafahamika wazi. Baada ya golikipa huwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Wakati mwingine wapinzani akiwemo Florent Ibenge wamekuwa wakiitabiri Yanga kwa usahihi juu ya kikosi chake, kwa sababu mara nyingi Gamondi golikipa ni Djigui Diarra, lakini namba mbili akiwa fit ni Kouassi Attohoula Yao, namba tatu ni Shadrack Isakaboka, katikati Ibra Bacca akosekani, anacheza na Dickson Job ama Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwenye viungo wawili wa ukabaji inafahamika Yanga ya mwalimu Miguel Gamondi mara zote wanapokuwa fiti kwenye mechi kalikali, mechi muhimu, kikosi cha kwanza kuna kopo na Khalid Aucho Doctor pamoja na Mudathir Yahya Abbas miongoni mwa wale viungo wawili wa ukabaji. Alafu katika viungo watatu wa ushambuliaji kuna kuwepo na Maxi Mpia Nzengeli, Maxi, kuna kuwepo na Peodoh Pacome Zouzoua, Kuna kuwepo na Stefan Aziz Ki ambaye yeye huwa katika wale watatu huwa ni katikati, wakati hao wengine Max pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua kwenye makaratasi wakionekana kutokea pembeni. Lakini kwa hivi karibuni mshambuliaji kinara mara nyingi huwa ni Prince Mpumelelo Dube, ingawa wakati mwingine huweza kuanza Kennedy Musonda, Clement Mzize Walid, lakini pia kuna Jabaleke. Sasa kuwapo kwa Ramovic maana yake tayari kumemvuruga Florent Ibenge juu ya nani atacheza kwa nafasi ipi, ingawa baadhi ya nafasi inafahamika kwamba ni nadra kukuta mabadiliko. Kwa mfano kwenye goalkeeping, kwenye eneo la goalkeeper mara nyingi huanza Djigui Diarra, kipa wa kimataifa kutoka nchini Mali. Sasa hilo ndilo ambalo Florent Ibenge amesema lina kidogo linawaweka katika wakati mgumu, kwa sababu hawajui Yanga hii itakuwa na kikosi kipi na itachezaje. Lakini wakati Florent Ibenge akisema hayo, mwalimu Sead Ramovic yeye ana faida kidogo na benchi lake la ufundi katika kuisoma Al Hilal Omdurman, kwa sababu Al Hilal Omdurman nayo ya mwalimu Florent Ibenge labda ibadilike kulingana na mechi hii, lakini mara nyingi yeye mfumo wake naye huwa ni baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo walio ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Mara nyingi golikipa wake huwa ni Fofana katika siku za hivi karibuni, Issa Fofana, yes Fofana, lakini namba 2 huwa ni Steve Ebula, namba 3 mara nyingi huwa ni mchezaji wa kimataifa kutoka Mauritania Khadim Diu. Katikati huwa na Altaib Abdallah ambaye hucheza ama na Osman Diouf au Junior Mendy katika wale walinzi wanne. Viungo wale ukabaji mara nyingi huanza nao au double pivot huwa na Walid Khidir, lakini anakuwa na Mohamed Abu Agla. Katika mshambuliaji kinara mara nyingi huanza na Mohamed Abdurrahman, lakini pia katika viungo wa ushambuliaji miongoni mwao huwepo kutokea kushoto ni Seji Poku, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast alimsajili hivi karibuni. Lakini katika upande mwingine huwa ni Adama Coulibaly mgongoni namba 11, huonekana akitokea kulia lakini anaingia ndani na hivyo kuongeza idadi ya washambuliaji wakati Steve Ebula akipanda. Kwa hiyo kikosi chake Florent Ibenge, walau baadhi ya wachezaji ni hao niliowataja, ambao bila shaka Ramovic na benchi lake la ufundi kwa ujumla watakuwa na uwezo wa kuwasoma. Hata kocha Ibenge wakati akisema kwamba hajui Ramovic ataingia vipi na kikosi chake kitakuwaje, huenda pia ikawa ni mind games. Kwa sababu gani? Ramovic anafahamika wakati akifundisha timu yake ya TS Galaxy katika ligi kuu ya Afrika Kusini, mfumo wake huwa ni baada ya golikipa ni kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini pia inafahamika wazi ni nadra pindi Djigui Diarra akiwa fiti kutoanza kikosini. Ibenge na timu yake ya Al Hilal Omdurman wamekuwa wazoefu hapa jijini Dar es Salaam. Hivi karibuni wamekuwa wakitumia jiji la Dar es Salaam pia katika baadhi ya mechi zao za kimataifa. Msimu uliopita kwa mfano walicheza na Esperance de Tunis kwenye uwanja wa Mkapa, walishinda mabao 3-1 na Esperance ambayo baadaye ilikuja kufuzu kutoka katika kundi lao la C na kwenda mbali zaidi mpaka kufika fainali waliocheza dhidi ya Al Ahly ya Misri iliyokuja kuwa mabingwa. Kwa hiyo kwenye uwanja wa Mkapa anaujua vizuri, Dar es Salaam anajua vizuri yeye na timu yake, kwa sababu hivi karibuni pia walitoka kushiriki Dar Port Kagame Cup, michuano ya kombe la Kagame iliyofanyika kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo wao walifanya vizuri na miongoni mwa mechi ambayo walipata ushindi mnono ni mechi dhidi ya Red Arrows waliokuja kuwa mabingwa. Red Arrows kutoka Zambia waliwafunga mabao 5. Katika mabao 5, Adama Coulibaly mchezaji wake mwenye namba 11 mgongoni alifunga mabao 3, alipiga hat-trick, ingawa hawakufika fainali kwa kutolewa katika nusu fainali na APR ya Rwanda kwa penalti. Kwa hiyo walicheza michuano ya Kagame hivi karibuni, wameshatua nchini mara kadhaa, na inakumbukwa msimu wa 2022-23 Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge waliondoa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika Yanga kwa kutoka sare ya 1-1 kwa Mkapa, lakini kule nchini Sudani wao wakashinda bao 1-0, mabao yote akifunga Mohamed Abdurrahman, lakini Yanga hiyo ilikuwa inaongozwa na Nasreddine Nabi. Kwa hiyo Ibenge anawafahamu vizuri Yanga, labda Ramovic ambaye naye anamfahamu kwa sababu anajua alivyokuwa akifundisha TS Galaxy, labda kile alichokisema ni kwamba approach yake, mwenendo wake akiwa na Yanga sasa Ramovic, kwamba hafahamu vizuri na wengi hatufahamu vizuri kwamba Ramovic atatumia staili ile ile aliyokuwa akitumia akiwa na TS Galaxy yake, na kwamba je, kikosi chake atawapanga wachezaji wa kikosi cha kwanza wengi ambao mwalimu Miguel Gamondi alikuwa akiwatumia. Hilo ni swala la kusubiri. Lakini jambo lingine ambalo hakulisema Ibenge, changamoto alionayo nyingine ni kwamba Yanga wapo na hisia pia za kisasi, kwa sababu msimu wa 22-23 walikwamishwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na yeye na timu yake ya Al Hilal Omdurman. Lakini jambo lingine ni kwamba Yanga wamezindua jezi mpya hivi karibuni. Yes, jezi hizo mpya zilizoibua hisia kali kwa mashabiki wake waliozipapatikia kwa kuzinunua kwa wingi. Ni dhahiri kwamba siku hiyo wataujaza uwanja wa Mkapa mapema tu mashabiki 60,000, wengi wao wakiwa wamevalia uzi wao mpya na kuhamasika zaidi na kuwa wachezaji wa 12 sahihi katika mechi hii. Hii ni changamoto ambayo chanya kwa Yanga, shida kwa Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge. Je, itakuwa vipi kwamba Yanga watarekebisha mambo kwa kuhakikisha wanapata pointi zote tatu muhimu kutoka kwa Al Hilal Omdurman ya mwalimu Florent Ibenge? Hilo ni swala la kusubiri. Lakini juu ya performance kwenye ligi zao, Yanga hivi sasa ni ya pili katika ligi kuu Tanzania bara, mechi 10 imeshinda 8, imefungwa 2. Wanashika nafasi ya pili, wana pointi 24 kati ya pointi 30 ambayo ni performance ya asilimia 80, kwa sababu wana pointi 24 kati ya 30 zitokanazo na mechi 10, ukizidisha kwa 100 unagundua kiwango cha ufanisi ni asilimia 80. Lakini Florent Ibenge katika timu yake ya Al Hilal Omdurman yenyewe inashiriki ligi kuu ya Mauritania. Kule nako wanaongoza ligi mabao wakiwa wamefunga mabao 15 Al Hilal Omdurman, wameruhusu mabao mawili. Yanga hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara wao wana mabao 14, wameruhusu mabao 4. Ni bonge la mechi ambalo kama mwalimu Florent Ibenge anavyoeleza kwamba hana uhakika juu ya mpinzani wake Ramovic atapanga vipi. Ni dhahiri kweli wamevurugwa fulani, kwa sababu angekuwa Gamondi pengine wangejipanga kwa uzuri zaidi, lakini hawajaiona kweli, na hata mashabiki wengi, hata klabu ya Yanga wenyewe, mashabiki wa Yanga hawajaiona Yanga inayocheza chini ya Ramovic. Itakuwa vipi? Ni kusubiri katika siku hiyo. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share na kulike. Lakini pia kumbuka kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok ambako huko tunapatikana kwa Mbwaduke Stats.